Tunakushukuru katika yote.
Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya Tushukuru jina lako, twaliabudu tena, oh my Father. Dakika kwenda ingine si uwezo wetu Bwana, bali ni kwa uwezo wako Jehova Jireh. Tumeshuhudia makuu yako, tumeshuhudia yale umetenda Bwana mabwana, pokea sifa na utukufu. Hata tuingia hapo kwa presence of God of miracle, takuita ukatuongoze Baba, ukatubariki Jehova Jireh, tutakapokuwa tunakusifu Bwana, acha malaika wako akae pamoja nasi waridima. Naomba Bwana neema na rehema zako Bwana, naomba pia kwa ajili ya wazee wa kanisa, naomba kwa ajili ya wamama wa kanisa, naomba kwa ajili ya vijana wa kanisa, pia mtumishi wako Bwana mahali alipo kamwongoze na ukambariki yawe. Tumekuona umetenda na ni kweli utatenda tena Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Tushangilie jina la Yesu. Tupigie Bwana Yesu makofi. Haleluya.
Mwambie umesalimiwa na Baba Jaden.
Umesalimiwa na Baba Jenden.
Naam, tuliachana na wengi kama sijaitwa baba, lakini sasa hivi nina furaha kwa maana niko na title nyingine. Bwana asifiwe. Wakati mtu anaendelea kukua ama wakati mtu anaendelea na safari, mambo huenda yakibadilika.
Amen.
Bwana asifiwe. Inawezekana ulikuwa unaitwa jina hili, inafika mahali unakuta mtu anaitwa profesa, inafika mahali unasikia anaitwa jina lingine, mpaka anafika mahali unasikia ameitwa daktari. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mimi pia nimeweza kuadvance, na katika huo muda wote namshukuru Mungu kwa mema yake. Bwana asifiwe. Naam, kwa wale hatukuwa nao asubuhi, kulikuweko na mhubiri aliyetangulia. Bwana asifiwe. Wangapi tulikuwa nao katika ibada ya asubuhi? Wapigieni makofi wale hawatukuwa nao. Wale hatukuwa tupigie wale walikuwa. Asanteni. Bwana asifiwe sana. Naam, neno ama kichwa cha neno kilikuwa ni revival ama ufufuo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndiposa kuweze kuwa na ufufuo lazima kuwe kuna kufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati nyumba inafanyiwa renovation ama wakati unaona mtu ameamua kupakapaka nyumba yake rangi, ina maana huyo mtu alikuwa amejenga nyumba yake vizuri, alikuwa ameipaka rangi, alikuwa ameing'arisha vizuri, lakini kulingana na vile inaendelea kukaa, inafika wakati ile rangi inachakaa. Hivyo basi mtu anaamua kuifanyia renovation. Bwana asifiwe. Kwa wale wanajua renovation ni kama jina revival. Bwana asifiwe, ama ufufuo.
Amen.
Bwana asifiwe. Na hiyo ndio ilikuwa kichwa cha neno asubuhi ya leo. Neno letu lilisoma hivi: ili wewe uweze kufufuka, utoe mwili wako kama dhabihu iliyo hai mbele ya macho ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ina maana gani utoe mwili wako kama dhabihu iliyo na dhamana mbele ya Mwenyezi Mungu? Vitu vingine vyote viko, lakini umeambiwa utoe mwili wako kama dhabihu iliyo hai. Bwana asifiwe. Ni ili uweze kufufuka. Bwana asifiwe. Mtu ambaye alikuwa ameokoka, njia yake ilikuwa sawasawa, ili aweze kufika mahali na ambiwe haweze kufanya revival, ina maana kuna mahali ulikosea kidogo. Bwana asifiwe. Kuna mahali haukwenda ilivyostahili. Bwana asifiwe. Hiyo ndio maana ya revival. Nimeweza tu kurudia hiyo kwa ajili ya yule hatukuwa na yeye hapa asubuhi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ili tuweze kuwa na revival, kuna vitu zinazohitajika. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza ni uamuzi. Usipofanya uamuzi hauwezi ukajifanyia revival. Kwa sababu kwa mfano, ulikuwa unakuja kanisani mapema, wewe hukuwa unachelewa. Na katika kule kuja mapema kulikuwa na jukumu ulilojitwika wewe, ukasema hili mimi nitakuwa nafanya. Bwana asifiwe. Lakini ilifika mahali ukafifia katika kufanya lile jambo, na leo hii haulifanyi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ili kuweza kuwa na revival, inafaa ujiangalie na uweze kujirudia ili ukaweze kufanya revival. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nitakuelekeza katika neno moja katika kitabu cha Waebrania 12 mstari wa kwanza. Ikiwa uko na Biblia ya Kiswahili ningependa uweze kutusomea Waebrania 12 mstari wa kwanza.
Tunasoma katika kitabu ya Waebrania 12 kuanzia mstari wa kwanza. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile itusingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi.
Amen. Neno la Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninataka kuongelezea kitu inaitwa mashindano. Bwana asifiwe. Ninataka kuongelezea kitu inaitwa mashindano. Mashindano kwa kizungu unaweza ukaiita race. Bwana asifiwe. Naam, wewe wakati uliokoka uliingia katika mashindano fulani. Yawezekana iwe haujui kama uliingia katika mashindano. Haya mashindano unajaribu kivyako ili ukaweze kushinda. Bwana asifiwe. Nina hakika wakati mimi nilikuwa chuo kikuu, sijui kama inaitwa chuo kikuu ama ni wakati nikiwa secondary, high school, mimi pale nilikuwa mwanariadha. Na nikiwa mwanariadha nilikuwa naenda katika mashindano. Na katika yale mashindano ili uweze kushiriki kulikuwa na kujiandaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na katika kule kujiandaa, usipojiandaa vizuri inawezekana hautaweza kufaulu. Bwana asifiwe.
Amen.
Naam, Mkristo kama wewe uko katika mashindano, na haya mashindano haushindani na jirani mwenzako. Katika haya mashindano haushindani na yule ambaye mnakaa naye pamoja. Tuseme kwa mfano, mimi ni kijana ninaendelea kukua katika maisha. Kuna huko kuendelea kutoka hatua katika kwenda hatua nyingine. Pengine mimi nimefanikiwa, nimeweza kujenga nyumba. Wewe unaweza kimbia na wewe ili uweze kujenga nyumba kama ile nimejenga. Bwana asifiwe. Kwa sababu tuko katika mashindano, na wewe kwa ajili uko katika mashindano, ili uweze kuanzisha jambo fulani lazima ujiandae vizuri. Bwana asifiwe. Haya mashindano tuko, Biblia katika hiyo kitabu tumesoma ya Waebrania 12 mstari wa kwanza, inasemekana ni mpaka uanze kuachana na zile vitu zote, mizigo ambayo inakuzuia katika kuenenda. Bwana asifiwe. Ili uweze kuingia katika shindano lazima ujiandae. Hakuna mtu anaweza akaingia katika shindano akiwa amebeba mzigo fulani. Bwana asifiwe. Kwa kizungu Biblia inasema aje? Nitasoma. Such a large crowd of witnesses is all around us. So we must get rid of everything that slows us down, especially the sin that we just won't let go. Bwana asifiwe. Kuna mambo tunafaa tuachane nayo, hasa mizigo mizito ile ambayo tunabeba, ambayo inafanya tusiweze kukimbia vizuri. Bwana asifiwe. Wewe ulisikia asubuhi kuna kitu inaitwa revival. Katika huku kufanya revival ni safari umeanza. Bwana asifiwe. Hii safari kuna vitu inahitaji uachane nazo ndiposa ukaweza kuharakisha katika hii safari ya kuweza kujirekebisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Saa zingine inaweza kuwa hata ni marafiki. Rafiki anaweza kuwa yeye kuna mambo anafanya hapa kidogo kidogo, yale ambayo yanaweza kukufanya ufifie katika wokovu. Bwana asifiwe. Huu wokovu ulio nao Kuna vitu unafaa uweke chini, uachane nazo ili safari iweze kusonga katika mwendo wa sawasawa. Bwana asifiwe. Hizi ni vitu ambazo Biblia inaita dhambi. Bwana asifiwe. Sana sana kama mimi niko na marafiki, wale marafiki kuna yale mambo huwa tunafanya na wao, na imefika wakati nimeamua kwenda katika safari ama nimeamua kuingia katika mashindano. Hawa watu nikiwashika mkono twende kama tunavurutana, yale mashindano sitaweza kushinda. Bwana asifiwe. Hivyo basi maandiko yananiambia ni vizuri niweze kuachana na vile vitu ambavyo vinaweza vikanizuia katika kutia mwendo wangu. Bwana asifiwe. Naam, katika kule kujiandaa ili uweze kuanza safari, mwanzo kabisa lazima ufanye zoezi. Bwana asifiwe. Wakati tulikuwa tunaenda katika yale mashindano, tulikuwa tunafanyishwa zoezi. Inabidi mnarauka, mnakimbia mbio. Na ile mbio unakimbia ni ili misuli yako iweze kuwa sawa sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ndiyo maana nitakwambia katika hii safari, iwapo utaamka kuchelewa katika hii safari, hautaweza kufanya mazoezi. Bwana asifiwe. Najaribu kukuhimiza siku ya Jumapili itakapofika, jaribu kuamka mapema. Utakapoamka mapema, ufike kanisani mapema, utaweza kujiandaa katika kuomba. Hivyo basi wakati Roho Mtakatifu atakuja kunena, wewe utakuwa tayari kumsikiza. Bwana asifiwe. Na iwapo utakuwa tayari, bila shaka lazima kilicho chako utaweza kukipokea. Bwana asifiwe. Wengine wetu tunakuja kanisani kama tumechelewa na unaondoka hata mapema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kusudi uweze kuenenda katika hii safari, mimi sina dakika mingi, nilikuwa tu nataka kukuelekeza na kurudisha wale ambao hatukuwa nao pamoja ili waweze kucatch up na sisi, ili ukikuja mapema utaweza kuomba vizuri, utaweza kuimba vizuri. Kitakachokuwa kimebakia ni kunyorosha tu ambako ni neno la Mungu. Bwana asifiwe. Na katika hii safari wewe jiandae. Bwana asifiwe. Na katika hii kujiandaa utajiangalia wewe na mawazo yako. Angalia uone, mimi nikiwa Joseph niliweza kuchelewa wapi? Bwana asifiwe. Ni wapi nilikosea niposa safari yangu ikaanza kuharibika? Ni wapi nilikosea niposa neno linalihimiza niweze kujirundia tena? Bwana asifiwe. Na katika kufanya hili naamini tutarudi katika njia yetu iliyo sawasawa na Mungu ataweza kutuonekania. Bwana asifiwe.
Amen.
Na katika hii nafasi ningependa niweze kumwalika our mom aweze kutupeleka katika hiyo hatua nyingine. Mom, karibu na Mungu akupe neema.
Tumpigie makofi. Tumpigie makofi mazuri. Praise God. Amen. Tusimame na miguu yetu. Tumefundishwa, tumeambiwa katika mashindano lazima ukuwe na kile kitu ambacho una aim. Life yetu katika maisha ambayo tunaishi, tunaye Yesu ambaye alipigana akashindana na mpaka sasa ameketi katika mkono wa kuume wa Baba. Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo kama wewe ni mwanariadha, hata wale ambao ni wanariadha, huwezi ukaenda mbio ambayo hauna aim. Lazima ukuwe na aim katika maisha yako. Ni nini hasa ninataka katika haya maisha? Praise the Lord. Hata katika wokovu, hata katika ndoa, hata katika kusoma. When you are in a race, lazima akili yako ikuwe tuned. Ni nini hasa unataka? Angalia mtu mwambie, ninahitaji kushindana katika mashindano ambayo yatanisaidia. Praise the Lord. Kwa hivyo kwa dakika moja, omba Mungu akusaidie kushindana ipasavyo. Baba, ninakushukuru kwa sababu katika mashindano yetu Bwana, ninaomba kushinda, ninaomba niwe mmoja wa wale ambao Jehova Nisi Atakayesema Bwana ameshinda katika wema wako Roho Mtakatifu. Baba, ninaitisha rehema za ushindi katika race yangu Bwana. I am in the race moving towards your destiny, Jehovah God. My Father, I release the grace of victory in my life in the mighty name of Jesus. My Father, I ask you, Jehovah Ebenezer, that you touch me, Jehovah Eligiba, that you make me a winner in this journey, Jehovah Ebenezer. Kama vile neno lako linasema, we are in the race, Jehovah God, and the one who won the race is Jesus Christ, oh Jehovah God. Release the mantle of victory in my life. Ninaomba ushindi Bwana. Nimekataa kupiga vita ambavyo sitashinda Bwana. Nimekataa kuwa kwa mashindano ambayo sitayashinda Bwana. Oh my Father, ninaomba ushindi, ninaomba ushindi Bwana. Achilia neema ya ushindi katika maisha yangu Jehova Nisi. Achilia hiyo rehema na neema tele Bwana. Jiombe katika kushindana kwako, uwe mshindi katika race ambayo unajipanga, ukawe mshindi in the mighty name of Jesus. Baba, tumefundishwa kuhusu revival. Baba, ufufuo katika maisha yetu Bwana. Baba, ndani yetu tunahitaji ufufuo. Baada ya corona, may you give us revival. Yemelakarabazaya. Tazama revival iliyofundishwa na mhubiri wa kwanza Bwana. Tunaomba rehema zako Yesu Kristo, kasimame nasi Mungu mtawala, Mungu mwenye enzi, Mungu mtakatifu, Mungu mwaminifu, usiyeshindwa, usiyebadilika, usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Haleluya Yesu, wewe ni Mungu Baba usiye mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni usiye, oh, usiyeshindwa. Usiyeshindwa. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray for victory in our race. In Jesus' name we pray. Amen. Tunaweza keti katika uwepo wa Bwana. Ningesema just maintaining a distance ili wengine wasikue na joto sana, it is also recommendable. Hatuna corona, but maintaining a distance ili wengine, ukiona kiti moja unainuka unakaa ingine, ni afadhali hivyo, ili tusiwe na joto sana, kwa sababu fani zetu zingine hata hazipigi. It would be wise. Hallelujah. Angalia mtu mwambie, jifundishe kusikiza neno na jifundishe kwenda kanisani mapema.
Jifundishe kuweka neno na kwenda kanisani mapema.
Tunasema hivyo kwa sababu wengi wa watu hawajui kama wanafaa kuwa wapi.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu shule zinaporudi kuna wazazi watakuwa wanajifundisha na hii kwa watakuwa naamusha watoto mapema na wana prepare waende shuleni. Sasa shida ni utaprepare mtoto kwenda shuleni hajaombewa na ulimweka pia nyumbani kwa sababu ulisema kanisani kuna corona. Shetani ashindwe.
Katika jina la Yesu.
Ni vizuri kama mtu ambaye amezaa ajifundishe kukaa ndani ya Kristo na kutoogopa magonjwa mengine. Sasa siku kama ya leo utaona watu juu shule zimefunguliwa ni kama wamebebewa akili na watu wengine. Pastor, ombea mtoto wangu aende shule, lakini huku mleta aombewe akae kanisa. So it is good. Sisemi ni mbaya kuombea watoto, lakini watoto pia, mama yenu kama aliwaambia mkae nyumbani. Unajua kuna dada niliombea Monday, akaniambia mzee alisema mtoto yake asiende kanisani, na nikamuuliza na sasa umemleta wapi? Si ofisi ni kanisani. Praise the Lord. So ni vizuri kuwa mtu ambaye anajiweka sawa sawa. Now, I want to say thank you kwa wahubiri wa kwanza na mhubiri wa pili. Thank you for the praise and worship. Tumetumia dakika vile ambavyo inafaa. Tungependa kanisa ikuwe inamalizika mapema. Tunaingia katika ibada hizo zingine, na Mungu naye amekuwa mwaminifu kwetu. Enenda nami katika kitabu cha Yohana 21. John chapter 21. Biblia inasema baada ya hayo Yesu aliwatokea tena wanafunzi wake kando ya ziwa Tiberia. Aliwatokea hivi: Simon Petero, Thoma aitwaye Pacha, na Nathaniel mwenyeji wa Kana Galilaya, wana wawili wa Zebedayo, na wanafunzi wake wengine wawili walikuwa wote pamoja. Simeon aliwaambia, na kwenda kuvua samaki. Sikiza. Simeon aliwaambia, na kwenda kuvua samaki. Na kwenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, nasi tutafuatana nawe. Nasi tutafuatana nawe. Basi wakaenda wakapanda mashua, lakini usiku huo hawakupata chochote. Kulipoanza kupambazuka, Yesu alisimama kando ya ziwa, lakini wanafunzi hawakujua kwamba alikuwa yeye. Basi Yesu akawauliza, vijana, hamjapata samaki wowote, sio? Wao wakamjibu, la, hatujapata kitu. Yesu akawaambia, tupeni wavu upande wa kulia wa mashua, nanyi mtapata samaki. Basi wakatupa wavu, lakini sasa hawakuweza kuuvuta tena kwa wingi wa samaki. Hapo yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu akamwambia Petro, ni Bwana. Simoni Petero aliposikia ya kuwa ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana hakuwa amelivaa. Akarukia majini. Lakini wale wanafunzi wengine walikuja pwani kwa mashua huku wakauvuta wavu uliojaa samaki. Hawakuwa mbali na nchi kavu, Ila walikuwa yapata mita 100 kutoka ukingoni. Walipofika nchi kavu, waliona moto wa makaa umewashwa na juu yake pamewekwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliovua. Basi Simoni Peter akapanda mashuani, akavuta hadi nchi kavu ule wavu uliokuwa umejaa samaki wakubwa 153, 153. Na ingawa walikuwa wengi hivyo, wavu haukukatika. Angalia mtu mwambie kuna baraka Mungu atakupatia, lakini hazitazuilia uendelee na safari. Akawaambia, njooni mkafungue kinywa. Hakuna hata mmoja aliyethubutu kumuuliza wewe ni nani, maana walijua alikuwa Bwana. Yesu akaja akatoa mkate akawapa, akafanya hivyo hivyo na wale samaki. Hii ilikuwa mara ya tatu Yesu kuwatokea wanafunzi wake baada ya kufufuka kutoka kwa wafu. Walipokwisha kula, Yesu akamuuliza Simon Peter, Simon mwana wa Yohana, je, wanipenda kuliko hawa? Naye akajibu, naam Bwana, wajua kwamba mimi nakupenda. Yesu akamwambia, tunza kondoo wangu. Kisha akamwambia mara ya pili, Simon mwana wa Yohana, je, wanipenda? Akamjibu, naam Bwana, wajua kwamba nakupenda. Yesu akamwambia, tunza kondoo wangu. Akamuuliza mara ya tatu, Simon mwana wa Yohana, je, wanipenda? Hapo Petro akahuzunika kwa sababu alimuuliza mara tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe wajua kwamba mimi nakupenda. Yesu akamwambia, tunza kondoo wangu. Kama uko na Biblia unaweza underline tunza mara tatu. Pale amemwambia wanipenda, wanipenda, tunza, underline kutoka 15 mpaka 17. Kaeni na kuambia, ulipokuwa kijana ulizoea kujifunga mshipi na kwenda kokote ulikotaka, lakini utakapokuwa mzee utanyoosha mikono yako na mtu mwingine atakufunga na kukupeleka usikopenda kwenda. Hii inamaanisha vile Yesu alionyesha Petro vile atakufa na kumtukuza Mungu. Kisha akamwambia, nifuate. Baba, nakushukuru kwa sababu ya wema wako wa neno hili Jehova Jireh. Neno hili Bwana linatufundisha kurudi kwako Yesu. Baba, tunakushukuru kwa sababu kuna kazi ambayo umetuachia sisi ambao tulio ndani yako Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu, kuna mambo ambayo sisi wanadamu tunaweza kuwa tumefanya tukaondokea uwepo wako, bali Mungu kwa rehema zako bado unatupenda. Asante Yesu kwa neno hili, napoenda kuliongoza, niongozwe na Roho wako Mtakatifu kulinena likaongoze maisha yao. Asante Yesu, maana unaweza yote. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Haleluya. Theme ni kumrudia Kristo. Kumrudia Kristo. Tunafundishwa katika kitabu hiki cha Yohana kuwa baada ya kufa kwa Yesu, wanafunzi wa Yesu waliondoka na wakaenda, wengine wakarudi kwa kazi zao. Petro ambaye alikuwa, wacha nikwambie mpendwa, wakati uko na mtu mahali Anaweza rudi akafanya kazi ile ile aliyokuwa anaweza kufanya kama haujaweza kumfuatilia vizuri. Kama alikuwa mtu wa moshene, utampata hata kama alikuwa ameokoka miezi 6, amerudi katika ile njia tena. Kama alikuwa mvuta bangi, the same. Kwa hivyo Biblia inafundisha baada ya kufa kwa Yesu Kristo na kufufuka kwake, kulikuwa na wanafunzi ambao walikuwa wanafunzi 7 na waliweza kukaa chini. Petro akaamua yeye wacha arudi pale alikokuwa anakaa. Watu wengi wameachilia maisha yao wakarudi katika kazi ambazo walizokuwa wanafanya baada hata ya hii kipindi cha corona ama wakati makanisa yamefungwa. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba basi Yesu akarudi. Kumbuka hii ni mara ya pili Yesu kurudi kwake kwa wanafunzi, lakini inasemekana ilikuwa sasa aliwatokea mara kama 3. Biblia inasema ya kwamba akarudi, na alipokuja akakaa mbali kidogo na wao, na akaangalia akaona ya kwamba pale wamerudi kufanya zile kazi hakuna samaki ambayo ilikuwa inakuja katika mashua yao kwa neti zao. Angalia mtu mwambie, chunga usirudi ukakuwa empty.
Chunga usirudi ukawa empty.
Praise the Lord. Kwa hivyo Biblia inasema kulipoanza kupambazuka, Yesu akasimama kando. Sijui kama Yesu amesimama kando yako, lakini bora ako karibu na wewe, lazima atende mambo ya miujiza katika maisha yako.
Amen.
Na wanafunzi hawakujua kwamba alikuwa yeye. Biblia inasema baada ya kufa kwa Yesu, wengine wakafikiria sasa imeisha. Petro akarudi kuchota ama kuvua samaki. Na sasa hakurudi peke yake. Angalia mtu mwambie hakurudi peke yake.
Hakurudi peke.
Imagine mtu ambaye amekaa ameona miujiza ambayo Yesu ambaye wamefanya na Yesu, hakuweza kuenda kuendeleza injili, bali ile kitu iliyotendeka aliweza kurudi kuvua samaki. Na kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba hakupata chochote. Wakiweka neti hakuna kitu inakuja. Hivyo ndivyo ilivyo maisha ya mtu ambaye alikuwa ameokoka. Ni kweli unaweza rudi na uone kazi ni kama inaendelea, lakini haupati furaha wala amani. Praise the Lord.
Amen.
Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba Yesu akawauliza vijana, hakuwaita sasa wanafunzi wangu, aliwaita vijana. Praise the Lord.
Amen.
Leo hii kuna watu wanaitwa vijana. Leo hii kuna watu wanaitwa wamama. Kwa hivyo, kwa sababu uhusiano ule uliokuwa kati yake na Petro, atuambii Petro akahubiri. Kumbuka Petro alimkana mara 3. Na ndio maana unapata anapokuja Yesu ili avunje yale maneno. Angalia mtu mwambie, ili Yesu akatane na yale maneno ya kukanwa na Petro. Alimuuliza, unanipenda? Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Yeah, alimuuliza, unanipenda? Petro alimkana mara ngapi?
Akasema, huyo hata simjui. Watu wakamwambia hata kutembea kwako kunakaa kama kwa Yesu. Akasema hapana, akamkana mara tatu wakati alipokuwa anasulubiwa. Kwa hivyo kuna power ya maneno ambayo bado yalikuwa yanaoperate katika maisha ya Peter, ambayo kama Yesu angeingilia kati, angerudi kuvua samaki na amkane Yesu forever. Praise the Lord. Lakini Yesu kwa sababu ni mwingi wa rehema, anarudi, anakuja, anamuuliza Petero, mwana wa Jona, unanipenda? Kama mimi sasa hapa nigundue ulikuwa umerandaranda kwa makanisa mengine wakati siko, wakati muula wa corona, na sasa unataka kurudi, nikuulize uko serious? Uko sawa? So, unajua kuna watu wako hivyo. Kwa hivyo Biblia inasema Yesu akamuuliza mara hiyo, lakini kabla tufike pale tunaona anamwambia tupa wavu wako tena, yaani ingiza neti yako na mtaweza kupata. Praise the Lord. Na wakatupa zile neti katika maji na wakapata samaki wengi zaidi ya 153. Ni nini ambayo Yesu anafundisha? Tukirudi kwake, mahali kulikuwa na ukavu, mahali kulikuwa hakuna kitu kinatendeka, mahali ambapo tumeona ni kana kwamba ndipo palikuwa pazuri pakakuwa pabaya, tukirudi kwake Yesu ako na uwezo wa kurejesha nguvu zake ndani yetu. Haleluya! Angalia mtu mwambie rudia Kristo.
Rudia Kristo.
Mwangalie vizuri, mwambie rudia Kristo.
Rudia Kristo.
Praise the Lord. Kwa hivyo Biblia inasema hapo yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu akamwambia Petro ni Bwana. Simeon Peter aliposikia kuwa ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana hakuwa amelivaa. Hebu uliza mtu, unaendaka uchi siku hizi? Maana Biblia inasema, sijui kama umeiona mtu alikuwa amekaa vibaya, baada ya mgeni anapokuja anashtuka, anavaa haraka. Praise the Lord. Sasa hivi ndivyo ilikuwa katika maisha ya Petero. Petero baada ya kuenda kwa Yesu aliachwa akakuwa uchi. Angalia mtu mwambie chunga usikue uchi. Mwambie tena chunga kipawa chako kisiibiwe na shetani. Ubaki kikababo, ubaki yani mtu empty tu. Praise the Lord.
Amen.
So Biblia inasema hakuwa amevaa vazi lake. So Petero kusikia ni Yesu, hey! Akaruka akachukua ile nguo yake. Inakaa ni kama mtu ambaye aliyepatwa akiwa kwa mpango ya kando. Sasa anashtuka na anaposikia ni kama bibi yake ama bwana yake amekuja, anachukua ile nguo anavaa haraka haraka. Mawazo inakuwa ni kama ipo. Angalia mtu mwambie, yani Petero na ile kukaa na Yesu na ile kuona miujiza ya Yesu, imagine alirudi kuwa empty. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe.
Katika jina la Yesu.
Nimekukatalia roho ya kurudi nyuma katika jina la Yesu Kristo. Angalia mtu mwambie, na wewe nimekukatalia roho ya kurudi nyuma katika jina la Yesu. Mwambie ni kama umeokoka. Tena mwambie kama hajasikia. Tena. Praise the Lord. Praise the Lord. Kwa hivyo Biblia inasema akachukua vazi lake akalivaa. Leo hii niko na ujumbe kwako. Baada ya kukaa ni kama uko uchi, pokea vazi lako livae na utasonga mbele tena. Haijalishi mawazo yalivyokuwa, vaa vazi lako. Haijalishi ulikuwa uchi wapi, pokea neema ya kuvaa vazi la wokovu wako na uweze kuenda mbali katika jina la Yesu.
Mwambie ninapokea vazi langu tena. Angalia aliye kando na huyo, mwambie ninapokea nguo ya wokovu wangu tena, ninajirudia.
Nguo ya wokovu wangu tena ninajirudia.
Praise the Lord. Angalia mtu mwambie cha muhimu ni kuwa Yesu anasamehe dhambi zote. Sema vizuri. Sikiza, aliposikia huyu ni Yesu, akavaa nguo. Ni kama mimi sasa nitembee kwenu, maana sitembeangi kwenu mara mingi, alafu ushtuke, ni pastors. Najua kuna mtu tulienda akaniambia, "Kai ndio wewe pastor," na alikuwa sasa amevaa nguo vibaya. Na akuniona hivi akashtuka, nikashindwa, kwani mimi ndiye ninamvalishanga ama? Praise the Lord. Angalia mtu mwambie kaa sambamba kila wakati. Angalia mwingine mwambie kaa vizuri kila wakati. Maana hujui kuja kwa Yesu Kristo. Haleluya. Kama ni kanisani ukiingia kuomba, omba vizuri. Haleluya. Nilikuwa nimekaa pale nyuma naona vile watu wanachanganyikiwa. Nikiwa pale nyuma naangalia angalia vile watu wanaomba, nikaona Yesu akirudi huyu haezi enda na hata mimi siwezi enda juu bado pia si ninaangalia. Praise the Lord. Twende verse 8. Verse 9. Tusome kwa sauti. Can we read? Kama uko na Biblia, unajua kuna watu hawana hata Biblia na hata hawana hata kitabu ya kuandikia kile wamesoma.
Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa na juu yake pametiwa samaki na mkate.
Praise the Lord.
Amen.
Angalia mtu mwambie funguka macho. Funguka macho. Walipofika waliona moto na mkate na samaki. Maana our Jesus is a providing Jesus. Kumbuka wakati ule Petero alimkana Yesu, alikuwa anaota moto. Angalia mtu mwambie, yani ile siku alikana Yesu alikuwa anaota moto. Mwambie tena. Mwambie tena. Na sasa hii siku ambayo ni ya kukanusha yale maneno aliyoyasema, pia Yesu anawakisha moto, anaamurisha. Maana Yesu ako na uwezo wa kuamurisha. Leo hii niko na ujumbe kwako. Mahali kulikuwa na baridi, mahali kulikuwa hakuna mkate wa unaoweza kuukula wala kitoweo chake, yani samaki, ninaachilia Bwana akaprovide, maana yeye ana uwezo. Mahali kulikuwa ni kama baridi, pokea joto la Bwana. Angalia mtu mwambie, turudi verse chapter 18 verse 25. Twende 18, John 18 verse 25. Enda John chapter 18, umerudi hapo?
Yes.
Can we read verse 25?
Na Simon Petro alikuwa akisimama huko
Alikuwa akisimama huko akifanya nini?
anakota moto,
Anafanya nini?
anaota moto,
Anaota moto ama anakota moto?
anakota moto. Basi wakamwambia, wewe nawe je, hu mwanafunzi wake mmojawapo? Naye akakana akasema, si mimi.
Naye akakana akasema nini? Yeah. Praise the Lord. Praise the Lord. Kwa hivyo alikuwa anaota moto. Na sasa Yesu anaporudi anamkuta katika kazi ya kuvua samaki, pia anapatanishwa na moto. Mmoja yeye akakana na kusema si mimi. Hiyo ni mara verse 26 inasema nini?
26 inasema mtumwa mmojawapo wa kuhani naye ni jamaa yake yule aliyekatwa sikio na Petro.
Sikia.
Akasema, je, mimi sikukuona wewe bustani pamoja naye?
Sikia, hata yule Petero alikuwa amekata masikio, alimuona. Angalia mtu mwambie, chunga wale umekatakata usiwaone hapa. Maana unaweza hata shtuka. Praise the Lord. Maana Petero katika hasira yake alikuwa anapenda Yesu sana. Alikuwa tayari kutetea gospel. Sasa Biblia inasema mmoja wa mtumishi wa kuhani mkuu jamaa, sikia Biblia inasema jamaa wa yule aliyekatwa sikio na Petero akamuuliza, je, mimi sikukuona wewe bustani pamoja naye? Petero akakana tena, mara jogoo akawika. Praise the Lord. Mnaona alimkana mara ngapi? Kwa hivyo hata wewe kama uliacha bibi ukamwambia sikutaki, bibi huyo mwanaume ama huyo bibi akirudi, kama alisema maneno sikutaki, ni lazima make sure amerudia yale maneno aliyoyasema. Na kuanga serious. Angalia mtu mwambie kuanga serious kwa maneno. Sasa Yesu alikanwa mara tatu. Anaporudi ana make sure Petero amesema ninakupenda mara ngapi? Praise the Lord. Angalia mtu mwambie chunga maneno. Praise the Lord. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba ile tulikuwa tunasoma 21, wakaona samaki na mkate. Meaning Jesus is a provider. Our Lord Jesus is our provider. Ana provide mahali ambapo tumekosa. Angalia mtu mwambie, may he provide for you today. Praise the Lord. Yesu akawaambia, leteni baadhi ya samaki mliovua. Praise the Lord. Inua mkono wako. Sema, Yesu akiniitisha samaki nilizovua sitakataa kupatiana. Maana yeye ndiye amenipatia. Praise the Lord. Sasa hapa tunapata baada ya kuvua kwao, maana Yesu ndiye amewasaidia. Yeye aliwaambia leteni baadhi ya zile ambazo mumevua. Sijui kama wakati kama huu wa corona, wakati kama huu mambo imeharibika, mambo imekuwa sawa kwako, Yesu anapokuambia leta baadhi ya kile umepata, sijui kama utampatia. Angalia mtu muulize, utampatia kweli? Hallelujah. Praise the Lord. Lakini kwa sababu hao watu walikuwa wameshinda usiku mzima, hawana samaki. Ni kama ile wakati mwingine walikuwa hawana samaki pia, wakaleta, na ule mfuko ulikuwa umejaa. Basi Simoni Peter akapanda mashuani, akavuta hadi nchi kavu ule wavu uliokuwa umejaa samaki wakubwa. Kwa hivyo alienda hakuchagua tule tudogo. Simeon huyu huyu unaona alimkana Yesu, anaenda analeta samaki wale wakubwa wakubwa, na ingawa walikuwa wengi hivyo, wavu haukukatika. Praise the Lord. Inua mkono wako, sema, nitakachompelekea Kristo sifa za moyo wangu, sifa za moyo wangu, sitaumia, sitakata roho, sitakata tumaini, maana Yesu anaweza. Kuanzia leo hii, kila mahali ambapo nitapitia, nitakuwa mmoja wa wale watakaosema Yesu amewasaidia. Amen. Sikia Yesu verse 12, tusome 12 zote. Verse 12 tusome zote, 1 2 3. Yesu akawaambia, njooni mkafungue kinywa. Hakuna hata mmoja wao aliyethubutu kumuuliza, wewe ni nani? Maana walijua alikuwa Bwana. Hallelujah. Praise the Lord. Akipeana utaelewa huyu si mwingine ni Yesu.
Akipeana njia utajua huyu si mwingine ni Yesu. Akifungua njia ya kifedha utaelewa huyu si mwingine ni Yesu. Kwa hivyo hawakuweza kumuuliza swali. Nina ujumbe kwako, ukapokea muujiza ambao utadhihirisha hakika huyu ni Yesu. Kuna muujiza Bwana atafanya, hata provide mahali wakati umefika mwisho, na utasema hakika huyu ni Bwana. Inua kidole chako, sema hakika huyu ni Bwana. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Pigia Yesu makofi mazuri. Akawaambia, njooni mkafungue kinywa, yani come and take breakfast. Si ashawatengenezea mkate, si ashawatengenezea samaki. This is my prayer. Akikuita ukule na yeye, pokea neema ya kukula vizuri, maana hakika yeye ni Yesu. Shout Jesus. Mara ya kwanza, pili, tatu, nne, tano, sita, saba. Simama na miguu yako miwili. Baada ya kukula mkate, akawapa hivyo hivyo na samaki. Murungu atekweya otiombokaganiria bio. Praise the Lord. Angalia mtu mwambie Mungu hawezi kukupea baraka ambazo haziwezi zikaendanisha. Mwambie kama kuna baraka uliyopokea kwa Yesu na ipate patina yake. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord. Yaani Biblia inasema akatoa mkate akawapa, akafanya hivyo na kwa samaki pia. Ujumbe wangu leo hii baada ya kumrudia Kristo, chochote unachohitaji, akikupea pesa, wacha hata wallet ikuwe ya kuchunga zile pesa kwa jina la Yesu. Akikupea amani, wacha na furaha pia iwepo katika jina la Yesu. Akikusaidia na marafiki, wacha akupee marafiki watakushikilia wakati wa shida katika jina la Yesu. Ninasikia wingu linaloniambia niambie watu ya kwamba yeye anawafungulishia kinywa chao kitaanza kuwa na wimbo na watasema hakika huyu ni Yesu, mahali ametutoa, hakika huyu ni Ebeneza. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Ningependa uangalie watu kama wanne, uende ukiwaambia kuna kidole cha Bwana kinaninyoshea baraka na huyu ni Yesu. Kuna baraka ya Bwana inaniingia na huyu ni Yesu. Kuna muujiza ninaopokea na huyu ni Yesu. Kuna baraka ninazongojea na hizo ni za Yesu. Celebrate the Lord. Celebrate the Lord. Praise the Lord. Baada ya kukula, angalia mtu mwambie, baada ya kukula akamuuliza Yesu. Petro akaulizwa na Yesu, mwambie Petro akaulizwa na Yesu, je, wanipenda? Na mimi leo hii kanisa nawauliza, je, mnampenda Yesu? Mara ya kwanza mnampenda Yesu? Kama wampenda Yesu, shangilia yeye. Biblia inasema akamwambia, unanipenda, chunga kondoo zangu. Haleluya! Maana kondoo wa Bwana ni sisi, sisi ni kondoo wa malisho yake, na watumishi wa Bwana waliowekwa kutuchunga wamepewa nafasi ya kuwa sisi ni kondoo wa Bwana. Pokea neema ya kuchungika, pokea neema ya kueleweka, pokea neema ya kusonga mbele. Hey! Shangilia Yesu, mwambie Na mimi nakuuliza leo hii, je, Ilongo, je, Pius, je, Baba Kim, je, Munene, je, watu wote mlio hapa wampenda Yesu? Tunza wokovu wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Angalia mtu mwambie kama wampenda Kristo fanya kama yeye. Mwambie usimrudishe Kalvari tena. Haleluya. Baada ya kukula mara ya tatu akamuuliza. Baada ya kumuuliza mara ya tatu akahuzunika. Lakini hata baada ya kuhuzunika akamwambia, wewe wajua. Watu wengi wanapoulizwa na Petero alikuwa amefika mahali ya kujiuliza, mbona ananiuliza mara mingi hivi? Inua mikono yako. Yesu, nitie nguvu. Sema tena, Yesu wangu, nimalize. Sema Yesu, Yesu wangu. Haleluya. Dakika moja mwambie Yesu, ninakupenda. Mali nilikuwa nimekuumiza moyo. Yesu ninakupenda. Hey, umenipa mkate bure Bwana. Umenipa na samaki bure. Bwana, ninakushukuru na kupenda. Kanisa hili Bwana nimelileta kwako Yesu. Watie nguvu wamalize mwendo salama. Heshakarabaganda, rikata ya labaganda, rekete ya lelegendia. In the mighty name of Jesus. Ninaomba Bwana watumishi uliowaita wachunge kondoo zako. Baba, tunapokea neema, tunapokea neema ya kulihubiri neno lako, neno la ukweli. Yesu nakupenda, Yesu nakuheshimu, Yesu nakuheshimu, Yesu nakuabudu. Oh, shalaganda rabaganda zokotoro bogondoro begendia. In the name of Jesus, we love you, we salute your grace, oh Lord. We surrender to you, Jehovah. Vipawa vyetu tunavileta kwako. We love you, Jesus. We surrender our love. Na kuheshimu Bwana. Nitie nguvu nimalize mwendo salama Bwana. Mwendo wa kukurudia Bwana. Oh, Jesus. Oh, my Father, my God. Oh, Redeemer, my Father. Ninalila Buzai. Shetani alikuwa ametuvua nguo, tukakimbilia kwa kazi tulizokuwa tufanya. Wengine wakakimbilia pombe kwa sababu ya kuondokewa na baraka zao. Tutie nguvu Bwana, tumalize mwendo salama. Inua mikono yako. Yawe wangu, Yawe wangu, Yawe wangu, ninakupenda.